Uponyaji, na nazungumzia afya ya mwili. Amen. So nilikuwa nimeongea kweli tatu kuhusiana na uponyaji. Amen. Na nilianza kwa kusema kwamba Biblia inasema wazi kwamba mwivi haji ila kuchinja, kuua na kuharibu. Sasa moja kati ya vifaa vyake anavyovitumia huyo mwivi ni maradhi. Amen. Yes, kupitia maradhi shetani anaiba, anachinja, anaua, anaharibu. Amen.
Amina.
Ni vifaa vyake vya kufanyia hiyo kazi. Lakini Yesu anasema, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele.
Amina.
Amen. Yes. Kwa hiyo lazima kusudi la Yesu la uzima na kisha uzima tele pia lazima lifanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Ya, katika hilo tukaona kuna kweli tatu ambayo ya kwanza ilisema nini?
Ambayo ya kwanza ilisema
Aha.
uponyaji, imani
Uliahidiwa Agano la Kale.
imeahidiwa agano ambalo ni uponyaji,
Amen.
amani,
Sikiliza basi kama ukupangilia. Namba moja, uponyaji uliahidiwa Agano la Kale. Namba mbili, uponyaji umetekelezwa Agano Jipya.
Agano Jipya,
Namba tatu, uponyaji unapokelewa kwa imani. Haleluya.
Amina.
Yes. Namba moja, uponyaji uliahidiwa Agano la Kale. Namba mbili, uponyaji umetekelezwa Agano Jipya.
Uponyaji umetekelezwa katika Agano Jipya.
Namba tatu, uponyaji unapokelewa kwa imani.
Uponyaji kwa imani.
Haleluya.
Amina.
Yeah, so sitaki kurudi huko nyuma, nataka niendelee namba 4. Haleluya, na leo tutaishia namba 4 tu. Nataka tuiangalie vizuri. Namba 4, imani huanza mapenzi ya Mungu yanapojulikana. Amen.
Amina.
Imani huanza mapenzi ya Mungu yanapojulikana. Ikiwa na maana kwamba kama mtu hajui mapenzi ya Mungu inamsumbua kujenga imani. Amen. Nikiwa najua kwamba mama anapenda juice. Amen.
Amina.
Alafu akaahidi, mwanangu leo nitakuletea juice. Nitaamini kirahisi eti kwa sababu najua yeye mwenyewe anapenda. Kwa hiyo hata asipoleta kwa ajili yangu ataleta hata kwa ajili yake. Amen. Kwa ukijua mapenzi ya Mungu ni rahisi kuwa na imani. Amen. Lakini usipojua mapenzi ya Mungu utatumia nguvu au itakuia ngumu sana kujenga imani kwamba hichi kitu ambacho ninamuomba Mungu, je, atakifanya? Kwa sababu huna uhakika kwamba anapenda au hapendi. Amen. Kwa hiyo imani inaanza kujengeka pindi mapenzi ya Mungu yanapofanyaje? Yanapojulikana. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13, 14 na 15.
Sura ya 5 mstari.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Okay, sura ya 5 mstari wa 13 naanzia hapa. Au mstari wa 14 tusome tu moja kwa moja. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Amen.
Amina.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Haleluya. Naanza kusoma tena mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Amen.
Amina.
Huu ndio ujasiri tulionao. Amen. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa ngapi? Ehe, hapo hapo. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Amen. Kwa hiyo Yohana anasema kwamba nakuwa na ujasiri ninapoomba kitu sawasawa na nini?
Na mapenzi yake.
Na nakuwa najua hakika ya kwamba anafanyaje? Ananisikia.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu nimeomba sawasawa na nini?
Na mapenzi yake.
Na mapenzi yake.
Okay? Mstari huu anasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Na hiyo ndio imani. Amen.
Amina.
Na kama tukijua kwamba atusikia, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Amen. Kwa hiyo imani inaanza mapenzi ya Mungu yanapojulikana. Amen.
Amina.
Kama mapenzi ya Mungu bado hayajajulikana, ni vigumu kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kweli Mungu anataka kuponya? Je, Mungu kweli anapenda kuponya? Je, Mungu kweli anapenda niwe na afya? Yaani kama hilo swali halijajibiwa, ni vigumu sana kuwa na nini? Na imani kwamba leo nikiombewa nitapona. Hata wewe unataka kumwombea mtu utakuwa na wakati mgumu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Je, Mungu kweli anataka nipone au ni mapenzi ya Mungu niwe hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yes, kwa hiyo imani inaanza mapenzi ya Mungu yanapojulikana. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza. Actually ni mstari wa pili ndio tunaohitaji.
Mathayo
Sura ya 8.
mstari,
Angalia mstari wa pili.
neno la Mungu linasema, na tazama, akaja mtu mwingine, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Niendelee.
Endelea.
Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Amen. Kwa huyu bwana alimwendea Yesu akamsujudia, maana akapiga magoti mbele yake. Amen. Akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Alikuwa hana hakika, hivi Yesu kweli anataka mimi niendelee kuwa na ukoma au anataka ukoma uniachie? Alikuwa hana uhakika, ila alijua Yesu anaweza. Amen.
Amina.
Hakumwambia ukiweza, hicho hakujua, ila alimwambia ukitaka waweza kunitakasa, kama ukitaka. Amen. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa hana imani kwamba Yesu anataka kumtakasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Kwa hiyo alikuwa hana imani, na Yesu akajibu swali akamwambia, alimwambiaje? Nataka takasika.
Takasika. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa leo tunataka tuangalie vithibitisho vinavyothibitisha kwamba, yani vithibitisho kwamba Mungu anataka kuponya. Amen. Mungu anataka kuponya. Naandika kitabu kuhusiana na somo hili tu. Mungu anataka kuponya. Naandika kitabu. Amen. Kwa sio mada ndogo, lakini leo tutaiangalia kwa ufupi tu.
Mungu anataka
Kuponya au kukuponya. Yesu anataka kukuponya, Mungu anataka kuponya whatever. Kwa hivi ni vithibitisho kwamba Yesu anataka kukuponya. Amen. Sasa tutaanzia Agano la Kale, tutakuja mpaka Agano Jipya. Tuone ni kweli, je, Mungu anataka kuponya? Je, alikuwa na dhamiri hiyo toka mwanzo? Amen. Ya, tutaanzia mwanzo. Kwanza kithibitisho namba 1, hakuwepo mdhaifu katika Israeli walipotoka Misri. Amen. Israeli walipotoka Misri hakuwepo mgonjwa hata mmoja. Hicho ni kithibitisho kwamba anataka kuponya. Kulikuwa na watu milioni 3. Amen. Wanavyosema wataalamu, kulikuwa na watu milioni 3 waliotoka Misri kwenda Kanani na hakuwepo mgonjwa hata mmoja. Hiyo ni ajabu sana. Amen. Kwa hakuwepo mgonjwa hata mmoja katika wale waliotoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 105 mstari wa 37.
Zaburi.
105 mstari wa 37. Amen.
Hakuwepo mgonjwa wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda Kanaani. Zaburi 105 mstari wa 37. Amen. 105 mstari wa 37. Umeipata? Haya, sikiliza. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Asiwepo mwenye nini? Mwenye kukwaa anamaanisha mdhaifu au mgonjwa. Amen. Kwa katika watu wote wale milioni 2 na point milioni 3 waliotoka Misri kwenda Kanaani, hakuwepo mwenye kukwaa, hakuwepo mdhaifu. Hivi unahisi hiyo ni kitu rahisi? Katika watu wakusanya hapa watu milioni 3, hakuna mgonjwa hata mmoja, miaka 40, siku zinaenda, siku zinaenda. Sio kitu rahisi. Amen. Sio kitu kilichotokea chenyewe. Ni Mungu alikuwa amefanya kazi yake ya kuyaondoa magonjwa na maradhi yote ya Misri kama alivyoahidi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hakuwepo mwenye kukwaa.
Amina.
Kwa tunaanza kuona dhamiri yake sasa kwamba kumbe hajaanza leo haya mambo.
Amina. Amen.
Aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuja Kanaani kusiwe na mgonjwa miaka yote hiyo.
Amina.
Ni kwa sababu hataki magonjwa, ni kwa sababu anapenda, ni dhamiri yake kwamba tuwe na afya. Amen. Kwa hiyo kithibitisho namba 1, hakuwepo mwenye kukwaa au hakuwepo mgonjwa wana wa Israeli walipotoka Misri. Lakini namba 2, alijibu maombi juu ya afya walipoomba. Amen. Huko zamani huko, kabla hata Yesu hajaja kulipa madeni ya magonjwa, walipomuomba Mungu kwa ajili ya afya zao, Mungu aliwajibu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo unaona kwamba hii ilikuwa ni dhamiri yake ya siku nyingi. Hiyo inaonekana dhahiri katika kitabu cha Isaya sura ya 38. Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Hatutasoma mambo yote, lakini ni habari ya nani? Ya mfalme Hezekia ambaye aliugua. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Bwana kumbuka haya na kusihi. Amen. Inaendelea mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nami nimeona machozi yako, na tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu, na jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hilo. Tazama, nitakirudisha kivuli mara 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Amen.
Amina.
Tunaifahamu habari hii. Lakini Mungu alijibu maombi Hezekia alipougua. Amen. Na alikuwa sio anaugua tu, alikuwa ndo anaenda kufa hivyo. Lakini alipoomba Mungu alimsikia na Mungu alimjibu.
Amina.
Amen. Sasa Hezekia hapa anasema kwamba alipeleka kwamba mimi sina makosa, mimi sina dhambi, mimi. Amen. Ndio malalamiko yake kwamba unanichukua kwa kosa gani? Kumbuka matendo yangu mema niliyoyatenda. Amen. Ya ni sawa alitenda mema, lakini Mungu akikagua alikuwa na mabaya pia. Lakini Mungu hakutaka kuanza kubishana. Haleluya.
Amina.
Mungu hakutaka nini?
Kubishana.
Mungu akasema najibu maombi kama maombi, wala usilete mimi Mungu ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu. Achana na hayo mambo.
Amina.
Haleluya. Mimi ni Mungu mkarimu.
Amina.
Ninajibu maombi kama nini?
Mmoja.
Kwa hiyo akamponya Hezekia. Amen. Katika ugonjwa wake siku hizo, pamoja na dhambi zake. Yeye anadai hana, lakini Biblia inasema Mungu alipoangalia duniani hakumuona mwenye haki hata huyu hata mmoja.
Mmoja. Amina.
Amen. Kwa hiyo sio kweli kwamba huyu jamaa alikuwa amenyooka kabisa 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 kila kitu.
Alikuwa amenyooka anavyovijua yeye, asivyovijua yeye.
Amina.
Amen. Lakini Mungu hakuangalia hicho. Mungu aliangalia kwamba huyu ameomba na nitamjibu. Amen.
Amina.
Yes. Neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako. Mungu wa Daudi baba yako analifaa kwenye agano kwamba nitakujibu kwa sababu wewe ni mtoto wangu.
Amina.
Amen. Mungu wa Daudi baba yako amesikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kule ni agano la kale. Amen. Sasa sisi leo tuko kwenye agano bora zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo Hezekia alisimamisha matendo yake, sisi tunasimamisha matendo ya Yesu. Sisi hatusimamishi matendo yetu.
Amina. Amina.
Amen. Na hiyo ni sababu watu wengi huwa hawaponi, kwa sababu wanajaribu kuweka Mungu natoa fungu la 10. Mungu no. Mwambie Yesu alichukua nini pale zamani msalabani.
Amina.
Amen. Na ndio maana rahisi kumwombea mtu aliyeokoka leo akapona kuliko aliyeokoka miaka mingi, kwa sababu aliyeokoka leo hana cha kusema mbele za nani? Za Mungu. Yeye anasema Mungu nitazame tu uniponye, maana sina chochote cha kusimamia mbele yako. Na Mungu anasema ya mimi nakuponya kwa sababu namwangalia Yesu, sio kwa sababu nakuangalia wewe. Amen. Kwa hiyo sisi leo tupo kwenye uwezekano mkubwa wa maombi yetu kujibiwa kuliko hapo zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Kwa hiyo Mungu alijibu maombi juu ya afya walipoomba katika Agano la Kale. Sasa nataka twende katika Agano Jipya. Amen. Katika Agano Jipya. Je, Mungu bado ana ile dhamira ile ile ya kuponya au kabadilika? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza unatakiwa kujua kwamba kuyajua mapenzi ya Mungu. Amen. Kumjua Mungu, kuyajua mapenzi ya Mungu, tuna mtu mmoja tu wa kumwangalia jamani. Anaitwa nani? Yesu.
Yesu.
Amen.
Amina.
Usiangalie mapenzi ya Mungu kutoka kwa mtu yeyote yule.
Amina. Amina. Amina.
Usiseme mbona mchungaji fulani anaumwa.
Amina.
No, wrong.
Amina.
Tuna icon moja, tuna mtu mmoja tu wa kumwangalia tuliyepewa katika Agano Jipya. Anaitwa nani?
Yesu.
Yesu tu. Angalia Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Yohana 6 mstari wa 38.
Yohana 6:38. Tasoma kama ilivyoandikwa. Yohana 6:38, neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni
Yes. Mimi sikushuka kutoka mbinguni
ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
ili niyafanye mapenzi yangu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anasema mimi sikushuka kutoka mbinguni nifanye ninayojisikia, nifanye mapenzi yangu, bali niyafanye mapenzi yake yeye aliyefanyeje? Aliyenipeleka, aliyenileta hapa duniani, ndio ambaye ninafanya mapenzi yake. Amen. Kwa maana kwamba Yesu, yani ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu ni yapi, angalia Yesu anafanya nini, Yesu anaongea nini. Amen. Hapo ndipo utakapoyajua nani? Mapenzi ya Mungu. Sikiza vizuri, mapenzi ya Mungu usijifunze kwa mtu. Amen. Watu wengi wanajenga imani zao kwa watu wengine. Mbona yule naye anapenda maombi, ni mwana maombi mzuri sana, lakini mbona yeye hajapona? No. Amen. Hastahili kuwa mfano wa wewe kumwiga. Ni mmoja tu anastahili, anaitwa Yesu. Anasema mimi sikushuka ili niyafanye mapenzi yangu, bali niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kwa maana kwamba mkitaka kuyajua mapenzi yake aliyenipeleka, mniangalie mimi. Hakuna mwingine wa kumwangalia. Amen. Angalia pia Waebrania 10 mstari wa 7. Waebrania 10 mstari wa 7.
Waebrania 10 mstari wa 7.
Msifunue tu sababu muda umeenda. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Amen. Yesu anaongea. Waebrania 10 mstari wa 7. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Ndicho nilichojia, sina business nyingine.
Amina.
Kwa chochote unachokiona Yesu alikuwa anakifanya, kile kilikuwa ni mapenzi kamili ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Amina.
Sasa tunataka kujua kwamba ni mapenzi ya Mungu kuponya au kutokuponya, usiangalie mtu yeyote.
Amina.
Amen. Mwangalie nani? Yesu.
Amina.
Amen. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha mwisho, Waebrania hiyo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Amen. Kwa hiyo Mungu zamani alisema na sisi kwa njia mbalimbali, kwa manabii, lakini mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Amina. Ndiyo. Amina.
Amen. Kwa maana kwamba mwisho wa siku hizi ukitaka kumjua Mungu, muangalie mwana.
Amina.
Usimwangalie mtume, usimwangalie nabii, usimwangalie mwinjilisti, muangalie mwana.
Amina. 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 Amina.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote.
Amina.
Amen. Kwa hiyo habari ya uponyaji Mungu amesema na sisi kupitia nani? Mwana. Kwa hiyo tunataka tumwangalie mwana alifanya nini, anaonesha nini.
Amina.
Amen. Ndipo tunaweza tukajua ni mapenzi ya Mungu aponye au asiponye. Amen. Tuangalie mwana alifanya nini. Mwana alifanya nini? Haleluya. Namba 1, Yesu alijibu swali. Amen. Nimewacha. Okay, nilikuwa nimeongea naingia namba 4.
Namba 4. Hapana, namba 3.
Namba 3. Yes. Yeah. Namba 3, Yesu alilijibu swali. Yesu alilijibu swali. Amen. Je, mapenzi ya Mungu kuponya au kutokuponya? Swali kama swali, Yesu alilijibu. Haleluya. Yesu alilijibu swali. Amen. Yesu alilijibu swali. Katika hiyo Mathayo 8 mstari wa 2. Amen. Yule bwana mwenye ukoma alimwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu alijibu hakujibu?
Alijibu.
Alisemaje? Nataka takasika. Amen. Je, Yesu aliliacha swali heng heng?
Hapana, alijibu.
Yesu alijibu swali. Amen. Akamwambia nataka takasika. Amen. Kwa hiyo Yesu alijibu swali. Tutaka tuyajue mapenzi ya Mungu, tunamwangalia nani? Yesu. Sasa Yesu ameshajibu swali, amesema nataka takasika. Kwa hiyo weza una ugonjwa gani? Iwe ni ukimwi, ni malaria, ni kansa, ni corona, Yesu amejibu swali.
Amina.
Amen. Anasema nataka. Amen. Nataka takasika.
Ni Yohana.
Ni Mathayo 8 mstari wa 2, ile ile tuliyosoma pale juu.
Amina.
Yes. Yesu alifanyaje? Amejibu swali. Kwa huu ni wakati wa kuondoa mashaka sasa moyoni mwako.
Amina.
Kwamba je, Yesu anataka nipone au itakuwa ni mapenzi ya Mungu kupitia hichi kifua niendelee kuugua? No. Amejibu swali. Nataka takasika. Amen. Kama ni damu ina virusi vya ukimwi, Yesu anasema nini?
Amina.
Nataka takasika. Unajua mtu akikwambia nataka inatia moyo eti?
Sana.
Nataka, yani nataka, yani hivi ndivyo nilivyoamua.
Amina.
Amen. Hivi ndivyo nilivyoamua kwamba nataka takasika. Kwenye kitabu changu nimeandika zitambue juhudi mbalimbali anazofanya Yesu ili uwe mzima.
Amina.
Amen. Yes. Nataka takasika. Akisema nataka anamaanisha kuna juhudi fulani fulani anazozifanya. Huwezi kusema nataka niwe tajiri kwa mfano, alafu unalala ndani kila siku, unalala ndani. Uso, labda unasoma hata vitabu, unapiga usingizi tu. Naangalia tamthilia ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe tu. Alafu unasema nataka kuwa tajiri. No, haupo serious. Amen. Lakini Yesu aliposema nataka takasika, tunaona pale pale akanyosha nini?
Mkono.
Akamponya.
Amen.
Huwezi kusema nataka alafu nikaa, nataka takasika, na akachukua hatua, akanyosha mkono, jamaa akapona.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kama na wewe kuna jambo lako, taarifa ni kwamba Yesu anataka.
Amen.
Na ananyosha mkono na kuliponya kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo Yesu alivyolijibu swali. Oh wow. Okay. Namba ngapi? Namba 4.
Namba 4.
Yesu aliwatuma wanafunzi wake kuponya. Sawa? Yesu sio tu kwamba yeye aliponya, lakini aliwatuma wanafunzi wake kufanyaje? Kuponya. Amen.
Amen.
Aliwatuma wanafunzi wake kuponya, kuponya, kuponya. Tuangalie katika Mathayo 10 mstari wa kwanza pale. Amen.
Amina.
Akionyesha kwamba anafanyaje? Anataka. Nikwambia ukitaka unaonyesha juhudi. Amen.
Amina.
Yes. Kuonyesha kwamba kweli anataka kuponya, akawatuma wanafunzi wake wakafanyeje? Wakaponye huko. Kwamba jamani niko peke yangu sasa wagonjwa wanakuwa wengi, leo niende Kapernaumu, sasa leo tutawanyike jamani.
Amina.
Wengine huku, wengine huku, wengine huku. Tuhakikishe watu wanafanyaje?
Wanapona.
Wanapona. Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya
Akawapa amri,
wawatoe na kupoza magonjwa yote ya udhaifu wa kila aina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu aliona jamani nikiwa peke yangu hii watu ni wagonjwa sana. Tutawasaidieje? Akatengeneza timu, akawaita. Hawa walikuwa sio watu 12. Hii timu ilikuwa na watu 70. Hapa wanatajwa 12 wale thenashara wale wa mwanzoni. Lakini ilikuwa ni timu ya watu ngapi?
Amen. 70.
70. Tunavamia leo Dar es Salaam.
Amina.
Tunahakikisha hatuachi mgonjwa.
Amen.
Mimi nitakuwa huku, wewe nenda kule. Wakatuma wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hicho ni kithibitisho kwamba Yesu anataka kukuponya.
Amina.
Amen. Kwa sababu alituma watu wakaponya.
Amen.
Eti jamani, bado utakuwa uamini tu kwamba huyu jamaa yupo serious?
Yuko serious.
Yeye anafanya, lakini ameona haitoshi, anatuma na watu wengine kwamba hii jambo nipo serious.
Amina.
Nataka watu wawe na afya. Amen. Kwa sababu mwivi alikuja achinje, kuua na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele.
Amina.
Amen. Kwa hiyo Yesu alituma wanafunzi wake kuponya, akithibitisha kwamba ni wakati. Amen. Mstari wa 7, 10 hiyo hiyo anaendelea anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia. Namba 8, pozeni wagonjwa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo umepata bure, toeni bure. Yani aliona mkianza kutoza kuna wengine watashindwa kufikia uponyaji.
Amen. Amina.
Bure.
Amina.
Bure, hela mimi nitawapa. Kama nauli hakuna cha kusema sina nauli huko sitakuja.
Amina. Amina.
Bure. Bure maana yake kila mtu afanyaje? Afikiwe.
Amen.
Sasa ukiweka cash wengine ndo basi watakufa na magonjwa yao.
Amina.
Haleluya. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Hapo hawakurudi na ripoti ya kufufua mfu hata mmoja eti. Warudi na za kutoa mapepo, hawa nao walizindua. Haleluya. Hayo maagizo yanatuhusu sisi. Amen.
Amen.
Tutapoza wagonjwa, tutafufua wafu kwa jina la Yesu. Takasa wenye ukoma na nini. Amen. Point ni kwamba Yesu alituma watu kuponya. Nimekwambia tukitaka tuyajue mapenzi ya Mungu, tunamwangalia nani?
Yes.
Anachokifanya, anachokiongea.
Amina. Amina.
Amen. Sasa anachokifanya ni hicho. Alituma watu kwenda kuponya.
Amina.
Hiyo ni dhahiri kwamba yupo serious.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani yako imeongezeka mpaka hapo eti au bado?
Amen. Imeongezeka kwanza hapa nilipo. Yesu anifunua hapa nilipo.
Amen, basi tuendelee. Haleluya. Kwa hiyo alituma watu kuhakikisha hii kazi inafanikiwa. Amen.
Amen.
Naingia namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5, Yesu aliponya wote waliomjia. Hakubakisha mtu. Amen. Yesu aliponya wangapi?
Waliomjia. Yaani ukija kwenye mkutano wa Yesu unaumwa, guarantee utapona. Uwe na imani, usiwe na imani, uwe sijui ukoje, sijui haukoje, utapona tu.
Amen. Amina.
Amen. Yesu aliponya wote waliofanyaje?
Amina. Waliomjia.
Waliomjia. Hakuwahi kurudisha mtu nyumbani na matatizo yake. Hakuwahi kufanya hicho kitu.
Amina.
Na hajabadilika. Yuko vile vile.
Amina. Amen.
Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe mistari kadhaa ambayo inathibitisha jambo hilo kwamba Yesu aliponya wote waliofanyaje?
Waliomjia.
Waliomjia. Katika Mathayo, nitaenda kasi kwa sababu ni vitabu vingi vinathibitisha wazo moja. Amen. Mathayo 4 mstari wa 24. Mathayo 4 mstari wa 24.
24.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote. Walimletea watu wangapi?
Wote.
Waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali. Unaelewa mbalimbali?
Amen.
Yes. Na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Walileta wote, kusanya kijiji kizima. Haleluya. Wenye mapepo, wenye magonjwa, wenye maradhi mbalimbali, sijui kiwete, sijui.
Amen. Amina.
Kusanya, hakuna kubaki. Jamani, Yesu leo yuko mjini.
Amen.
Msibakishe mtu nyumbani. Maana yule jamaa akiwa kazini abakishi mtu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakaleta watu mbalimbali na akawaponya wote. Amen. Ya, lakini hiyo hiyo ngapi?
Amina. Mathayo.
Mathayo 12:35. Mathayo 12 mstari wa 35. Is it?
12.
No, nimekosea. Naona sio hiyo. Anyway, iache. Imenitoka hiyo. Twende ni angalia Mathayo 8:16. Mathayo 8:16.
Mathayo 8:16 inasema hata walipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Aliponya wangapi jamani?
Wote.
Wote waliokuwa hawawezi. Amen. Sasa angekuwa ni sio mapenzi ya Mungu, angekuwa anaponya wengine, wengine anawaacha, wengine anawaponya, wengine na aliponya wote waliokuwa hawawezi.
Waliokuwa hawawezi. Amina.
Sifa uwe mgonjwa, sifa uwe uwezi.
Amina.
Kiwa uwezi tu, uponyaji ni wa kwako Yesu akiwepo.
Amen. I receive.
Haleluya. Kwa hiyo hicho ni kithibitisho kwamba Yesu anataka kuponya na kwamba Mungu yupo serious na hili jambo.
Amina. Amen.
Amen. Ya nilikosea, ni Luka 12:35. Sawa? Ni Luka 12:35. Luka 12:35 ni wazo hilo hilo moja, lakini limeenea katika
35 inasema viuno vyenu na viwe
basi iache. Iache. Twende Mathayo, Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38.
10.
38.
Neno la Mungu linasema habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema, akiponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. Akitenda kazi njema na kuponya watu wangapi?
Walio
Wote walioonewa na Ibilisi. Kuna kusaza mtu.
Amina.
Inasema hivi, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Tuanzie hapa. Huyu ni Yesu, sawa, wa Nazareth. Amen. Kwa nini anasema Yesu wa Nazareth? Kulikuwa hapo na wakina Yesu wengine.
Amina.
Haleluya. Lakini huyu tunamzungumzia ni wa wapi? Wa Nazareth.
Nazareti.
Kwanza Mungu alimtia mafuta.
Amina.
Amen.
Amina.
Kumtia mafuta kwamba sasa Ni kweli wewe ni Yesu, lakini nataka sasa uifanye kazi fulani kwa viwango vya juu.
Amina.
Amen. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta, ambaye alitembea huko na huko akiwaponya wote walioonewa na nani? Alitembea huku akakatisha, huku akakatisha, huku, imradi tu awaponya wote wanaoonewa na nani?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Ulikuwa ukikutana na Yesu, thubutu kukutwa.
Amina. Amen.
Amen. Kama unaonewa na Ibilisi, huo ndio mwisho wake.
Amina.
Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mapenzi ya Mungu kuponya wote tena, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anazunguka anakifanya.
Amina. Amina.
Jamaa mmoja alikuwa anaitwa John G. Lake. Aliishi Marekani miaka ya nyuma kidogo. Alikuwa anatembea na huduma ya uponyaji nini, akaona hapatoshi, naye akafanya kama alivyofanya Yesu. Akawa na timu yake, akawatuma kuanza kuponya, kuzunguka huko na huko.
Amina.
Amen. Hospitali zilifungwa.
Amina.
Maliza wote hospitali, wote wote wote. Serikali ilimpa cheti cha kuponya, yani sasa inabidi tukubali tu.
Amina. Amen.
Haleluya. Serikali walimpa cheti. Hospitali zote funga, hospitali funga. Yesu aliponya wote. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hatutabakisha mtu kwa jina la Yesu. Kwa mtu akija hapa, unakuwa una uhakika kwamba atapona. Haleluya. Au una wasiwasi.
Hapana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ngapi imetoka?
Namba 6 tunaenda.
Okay. Sasa huku kwenye Agano Jipya pia Mungu anajibu maombi juu ya afya. Okay? Kule kwenye Agano la Kale tuliona Mungu alijibu maombi juu ya afya, lakini huku pia Mungu anajibu maombi.
Namba 6.
Pointi nyingine hiyo. Mungu anajibu maombi juu ya afya. Haleluya. Mungu anajibu maombi juu ya afya. Anajibu hata leo. Alimjibu Ezekieli lakini hajaishia hapo, hata leo anajibu. Angalia Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24.
24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mfanyayo mkisali, aminini kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Kwa sababu hiyo nawaambia yote myaombayo mkisali aminini ya kwamba nayapokea nayo yatakuwa yenu. Simple. Amen. Mungu anajibu maombi juu ya afya. Sasa angalia Yakobo 5 mstari wa 14.
14.
Yakobo 5 mstari wa 14. Yakobo 5 mstari wa 14. Mungu anajibu maombi juu ya afya hata leo. Hata leo Mungu anajibu maombi juu ya afya.
Umesoma?
Hajasoma. Amen. Mungu anajibu maombi juu ya afya. Yakobo 5:14. Haipo?
Ipo. Yakobo 5
Mstari wa 14.
imeandikwa, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Okay.
Kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Umeona hiyo? Amen. Umeona hiyo? Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Msihofu.
Amina.
Amen. Msipaniki. Jambo dogo tu. Awaite wazee wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Amina.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua.
Amina.
Alafu anaongeza pointi nyingine watu hawaipendi, hata ikiwa amefanya dhambi.
Amina.
Watu wanahisi Mungu anabagua wenye dhambi. Hamna.
Amina.
Kimsingi hao ndo waliomleta duniani.
Amina.
Ndo aliwajia hao, tena wakatae tena itakuwaje? Haleluya. Hata ikiwa amefanya dhambi, Mungu
Amina.
atamsamehe. Haleluya. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, waite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Haleluya. Akiwa na maana dhambi hata sio kikwazo cha mtu kutokupona.
Amina.
Ila dhambi inaweza kuwa sababishi cha mtu kupata magonjwa.
Amina.
Ila sio kikwazo cha yeye kupona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kwa hiyo Mungu anajibu maombi juu ya afya katika Agano Jipya hili tulilonalo. Ametuambia kabisa Bwana atamuinua. Sisi tutamuombea. Bwana atafanyaje? Atamuinua.
Amina.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye sehemu yako.
Amina.
Amen. Sehemu yako ni kuomba.
Amen.
Haleluya. Sehemu ya Bwana atamuinua yule mgonjwa hata ikiwa amefanya dhambi. Hiyo isikutishe kwamba ukimwi huu aliupata kwa tabia zake mwenyewe mbaya.
Amina.
Hiyo sio sababu ya kumzuia asipone. Haleluya. Hata kama naona unajua kwamba hapa na mimi niliteleza mwenyewe, hata usihofu.
Amina.
Haleluya. Hicho sio kikwazo mbele za Bwana. Amen. Dhambi sio tishio kwake kwa sababu ana dawa yake inaitwa damu ya Yesu.
Amina.
Haleluya. Ndio dawa ya dhambi ambayo Mungu anayo. Kwa hiyo dhambi haimtishii. Lakini point ni kwamba Mungu anajibu maombi juu ya afya hata leo.
Amina.
Kwenye Agano Jipya tulilonalo. Amen. Tukimuomba Mungu kwa ajili ya afya anatujibu na kutusikia. Mmefika point namba ngapi?
Namba 7 tunaenda.
Yes. Lakini nyingine, Mungu ameweka karama za kuponya. Ametoa karama za kuponya. Ametoa karama za kuponya. Hizi ni juhudi mbalimbali anazofanya Yesu ili uwe mzima. Ametoa karama za kuponya. Amen. Kuna karama zinaitwa karama za kuponya. Amezitoa kwa sababu anataka uwe mzima.
Amina.
Amen.
Amina.
Ya katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Kuanzia mstari wa 5. Tena pana tofauti. Okay, mstari wa 6. Nataka niende moja kwa moja. Maana mtu mmoja, mstari wa 8, mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa na apendavyo roho yeye yule, mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya. Mstari wa 9. Karama za, sio moja, ziko nyingi karama za kuponya. Yaani zinadili na eneo hili moja tu la kuponya magonjwa, lakini Mungu ametoa nyingi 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 karama za kuponya, hata hajatutajia. Labda aliona nyingi sana asizitaje. Haleluya. Nitaka uone tu neno karama za kuponya. Sasa Mungu hawezi kutoa karama za kuponya wakati anataka muwe wagonjwa.
Ndio.
Atakuwa amejichanganya. Atapiga short system. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukatoa huku umeme na huku, utapigisha short.
Amen.
Amen. Uchague uelekee umeme huku au uelekee huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametoa karama za kuponya kwa sababu anataka upone.
Amina. Amina.
Kwamba basi kama huwezi kujiombea mwenyewe au imani yako haitoshi, kuna watu nimewapa karama za kuponya.
Amina.
Amen.
Amen.
Karama za kuponya zina utendaji wa tofauti na ile tu mtu anaamini neno na kuponya.
Amina.
Amen. Zile pale zina utendaji wa tofauti. Amen. Utendaji wake unaenda kwa kiwango cha juu zaidi.
Amina.
Amen. Kuliko ile ambayo mtu anaweza kaa. Tofauti ya kupona kwa kuamini mwenyewe kwa neno na kuponya kwa karama ni kwamba karama zinasubiri, neno la Mungu hapa linasema Roho mwenyewe hujifunua, yani zinasubiri ufunuo nini?
Amina.
Wa Roho. Kwa huwezi kucontrol. Unaweza kuwa unataka saa hizi ikafunuka baadaye au isifunike mpaka unaondoka.
Amina. Amina.
Amen. Kwa zote ni nzuri lakini zinategemea, zote ni nzuri. Amen.
Tuseme moja ni bora kuliko nyingine, lakini imani ni nzuri kwa sababu muda wowote ile inakupa access. Amen. Muda wowote, mahali popote, kwa mtu yeyote.
Amina.
Lakini karama za kuponya sio kwa kila mtu, kwa baadhi ya watu. Lakini hata kama ni watu wachache, lakini kitendo cha kwamba umetoa karama za kuponya, tunaiona nia yako. Amen.
Amina.
Tunaanza kuelewa unataka nini. Kumbe unataka tupone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hayo Yesu anayafanya ili tuone kwamba nini anachokitaka. Amen. Nini anachokitaka? Je, nikiombewa nitapona?
Amina.
Amen. Kiombewa, mbona niliombewa sikupona? Amen. Nimekwambia taka tujue mapenzi ya Mungu, hatuangalii mtu yeyote yule. Tunamwangalia nani?
Mungu.
Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Amen. Yes. Mungu zamani alisema na sisi kwa njia za manabii, tunashukuru. Lakini mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Amina.
Amen. Kwa hiyo tunamwangalia mwana ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tunaona kwamba mwana yuko hivi. Amen. Pointi nyingine ngapi hiyo itakuwa?
Nani?
Yesu hakuwahi kusababisha mtu yeyote kuwa mgonjwa. Amen. Yesu hakuwahi kusababisha mtu yeyote kuwa mgonjwa. Yesu hakuwahi kabisa kusababisha mtu yoyote yule kuwa mgonjwa. Haleluya. Wale wanaosema kwamba labda ni mapenzi ya Mungu mtu augue, ingekuwa hivyo Yesu angekuwa anaita watu anawekea mikono, pokea ugonjwa kwa jina la pokea ugonjwa. Hakuwahi kufanya hivyo hata siku moja. Amen. Na sisi tunasema ili uyajue mapenzi ya Mungu namwangalia nani? Yesu. Kwa sababu Yesu hakuwahi kunyosha mkono mtu yeyote awe mgonjwa, basi sio mapenzi ya Mungu mtu yeyote awe mgonjwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yangekuwa ni mapenzi ya Mungu watu wawe wagonjwa, basi wanafunzi wa Yesu wangeipata. Ndio wangekuwa wa kwanza kila siku wanaugulia. Amen. Na angewatuma kwamba nendeni huko mkanyoshe mikono mwekee watu magonjwa. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu sicho alichokijia, ni kinyume chake.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napata uhakika wa kwamba nikikuombea utapona, kwa sababu Yesu najua kabisa sio aliyesababisha wewe uugue.
Amen. Amina.
Na hakuwahi kufanya hicho kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Thibitisho namba 9, Mungu amenituma mimi hapa. Unavyonisikiliza, kitendo cha kwamba unanisikiliza ni kwamba Mungu anataka upone. Haleluya. Mungu amenituma kwako ili upone. Mungu akimtuma Isaya ana ujumbe wake ambao umekaa kama nabii Isaya, yani kulingana na wito wake. Akimtuma Obadia ni hivyo. Amen.
Amina.
Akimtuma Musa, mjue mnatoka Misri.
Amina.
Haleluya. Kwa kila mtumishi Mungu amemtuma kwa staili yake.
Amina. Yes, man of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa yule mtumishi akitokea mbele ya uso wako pap, ujue hiyo shida, huo ndio mwisho wa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kulingana na upako na neema anayotembea nayo yeye.
Amen. Amina.
Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019 Mungu alinipa hiyo mission. Sema sasa clear.
Amina.
Magonjwa haya sitaki kusikia. Hivi vinini vinini sitaki kusikia. Nataka uviondoe kwa watu. Toa magonjwa, toa udhaifu, toa mapepo, toa.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo ukiniona nimetokea pop, ujue mapepo yale yanaanza, yale ambayo yana mafuta, yani mafuta nilionayo ndio mission, yanaanza kutikisika kwamba ehe, lolote laweza kutokea hapa, lolote laweza, na mimi nasema na linatokea kweli.
Amen. Amina. I receive.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya issue hizi. Amen. Yes, Mungu amenitia mafuta ili kuhakikisha kwamba unakuwa mzima.
I receive.
Amen.
Aliweka hicho kitu ndani yangu. Sina mambo mengi hapa nikwambie.
Amina.
Na niko busy. Haleluya. Niko busy lakini sina mambo mengi.
Amina.
Kinikuta muda wote kama sio muda mwingi. Nina mambo matatu tunafanya. Na soma vitabu au nakuwa najikuza katika imani ambayo ni kwa ajili ya kukilia mapepo na magonjwa.
Amina.
Uongozi, unabii. Sina mambo mengine. Yaani nina mambo matatu tu. Haleluya. Na la kwanza lilikuwa ni hili, kuanza kuchipuka. Kabla ya unabii na vitu vingine, magonjwa kwanza tulianzia hapa.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa hiyo Mungu amenitia mafuta hapa. Amen. Na nikwambie tu kwamba nimekupa shuhuda juzi, nikwambia kwamba nilienda mbinguni nikaona viungo vya binadamu. Mungu akaniambia fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi.
Amina.
Haleluya. Juzi nilikuwa Jumatatu ile iliyopita, sio hii, ile iliyopita. Nilikuwa nimekaa sehemu fulani nimejifungia naandika masomo na nini naweka mambo sawa. Ghafla Mungu akaniambia tulia, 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 acha kuandika hayo masomo yako. Nikaacha. Akaniambia lala, nikalala pale kwenye coach. Akaniambia okay, nimesahau neno halisi alilotumia, lakini ngoja nikwambie kisa chenyewe. Kwamba unaweza ukawa mzee sawa kwa umri, lakini ukawa kijana kwa utendaji. Nikasema sikuelewi.
Amina.
Akanipeleka kwa mtu anaitwa nani? Joshua na Caleb. Yes, Caleb. Akaniambia Caleb alikuwa na miaka 80, alikuwa na nguvu za miaka 40.
Amina.
Akasema unaongea nini? Akaniambia Musa akiwa na miaka 120 alipandisha mlimani mwenyewe peke yake kwenda kufa.
Amina. Amina.
Hakuwa na mtu wa kumshikilia wa kumsukuma sukuma. Biblia inasema hakuna anayelijua kaburi la nani? La Musa, maana alipandisha mlimani yeye peke yake. Kwa akiwa na miaka 20 alikuwa na uwezo wa kupandisha mlimani. Wakati leo tuna wazee wa miaka 80 tu hawawezi hata kutembea. Akaniambia unajua ni nini kilifanyika? Sema kwa kweli vinanichanganya. Sielewi kitu. Akaniambia unakumbuka vile viungo ulivyoviona siku ile kule juu?
Amina.
Nikasema yes. Akasema sasa mimi naweza nikakubadilishia vyote.
Amen.
Akasema unasemaje?
Amina.
Haleluya. Sio kama mnaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na maana kwamba watu wanasema unapoanza kuzeeka sijui misuli inaanza sijui inasagana, anabadilisha.
Amen.
Unapewa ya miaka 28.
Amina.
Haleluya. Sijui figo zinaanza kufanyaje? Unapewa nyingine.
Amina.
Sijui nini nini. Basi unaonekana kwamba umri umeenda, lakini kila kitu kinaenda kama kinavyopaswa kwenda.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachosema ni kwamba Mungu kwani ananionyesha yote hayo? Ananipa imani juu ya kazi aliyonipa.
Amina. Amen.
Amen, kwamba itafanikiwa. Ukiweka mkono juu ya mgonjwa atapona kweli. Sisemi kwamba uzee ni ugonjwa. Ila anasema kwamba uzee haupaswi kukurudisha nyuma kufanya unayotakiwa kufanya.
Amina.
Kama Musa alipandisha mlimani, wewe utashindaje hata kuosha vyombo?
Amina. Amen.
Hapana. Takiwa uwe na miaka 120 na unaweza ukatembea hadi Kariakoo na ukarudi.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni tatizo tu na lina jibu lake kwa jina la Yesu. Haleluya. Point ni kwamba kwa kile Mungu alichonituma, sawa, lile eneo linahusisha uponyaji wa afya.
Amina. Amen.
Amen. Linahusisha kufunguliwa na vifungo vya ibilisi.
Amina. Amina.
Haleluya. Sijui unahitaji ushuhuda gani, lakini nikwambie tu kwamba nina uhakika.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na nina hiyo passion hata kabla vipawa vijaanza kuna nini, nilikuwa na basi tu napenda. Kumbuka baba mmoja hadi leo hajapona, si kapona sasa hivi. Kila siku nilikuwa naenda namfundisha neno, namuombea aponi, kesho tena nimekuja. Si kati tamaa, yeye mwenyewe mpaka alichoka.
Amina.
Haleluya. Sikuwa najua kwamba hichi ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani.
Kiko ndani ya
Amen. Kwa ajili ya watu. Kwa hiyo nikawa naenda, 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 naenda mpaka akanizoea sasa, hata ile heshima akaacha. Yaani kwa sababu akajua huyu ananiombea wala siponi wala nini. Anaona kero tu. Haleluya. Yes, lakini ninachokisema ni kwamba Mungu aliweka huo mzigo ndani yangu. Na sio tu kwa sababu aliweka mzigo, ameweka power. Amen. Ameweka nguvu. Haleluya. Magonjwa sio kesi kwangu.
Amina.
Sijisifii, lakini huo ndio kweli.
Amina.
Amen. Sio kesi inayonifikirisha mara tatu mara nne. Amen. Hapana.
Hapana. Amen. Hapana kweli, niko serious. Hapana. Amen. Yes, hivyo ni vitu vidogo. Kwa hiyo Mungu aliniambia tangia siku hiyo kwamba nimekupa hii kazi ukaifanya. Amen. Sijajua kwa watu wengine, lakini mara mara nyingi tu. Na nakumbuka siku moja akaja akaanza kunifundisha jinsi ya kumuinua kiwete ili kiwete aweze kutembea, sifanya hivi, sifanya hivi, fanya hivi. Of course sijaombea kiwete yote, lakini sina mashaka na hilo jambo. Amen. Ah, Jesus Christ. Okay, no problem. Lakini Mungu amenituma hapa ni kithibitisho.
Amina.
Kama unanisikiliza sasa hizi, kitendo cha kwamba unanisikiliza tu, hiyo chance ni kithibitisho kwamba Mungu anataka eneo la afya na magonjwa na mapepo liwe cleared kwako, lisiwepo kabisa, isiwe shida kwako.
Amina. Napokea. Amina.
Useme leta hoja zingine, hiyo iliisha. Haleluya. Mimi nakuombea Mungu tu ufungue moyo. Watu wengi nikiwa naongea haya mambo wanasema kwa ajili yenu nyie mliojaliwa na Mungu.
Nimefungua, maana sasa hivi hapa napita kwenye mateso kabisa.
Amen.
Kuna kitu kinanizungusha.
Hata usihofu.
Amina.
Haleluya.
Fungua na napokea kabisa.
Watu wanapenda kusema hivyo kwa ajili yenu nyie mliojaliwa wenye vipawa. Ambia wewe, Mungu akisha kunikutanisha na wewe ndio sababu yenyewe kwamba uhame ukurasa huu uhamie ukurasa mwingine.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa Mungu alinituma kustopisha aina hiyo ya mateso.
I receive.
Amen. Kitendo cha kwamba unanisikiliza, kwanza unapona sasa
I receive.
na magonjwa yanakuwa historia kwako.
I receive.
Haleluya.
Amina.
Ni kama vile tulivyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi.
Amina.
Amen. Kumpokea Yesu kunamaanisha kwamba nina uhakika wa kwenda mbinguni. Ngoja nikwambie, kama huna uhakika wa kwenda mbinguni haujaokoka.
Ndiyo.
Labda itakuwa nimeleta somo lingine.
Ndiyo.
Haleluya. Yaani kama huna uhakika wa kwenda mbinguni haujaokoka. Waulize hao waliokuhubiria. Walikuhubiria injili ya kweli? Amen. Kama vile ule uhakika wa kuokoka jinsi ulivyo, ambavyo hata mtu akupige na nyundo unamwambia nimeokoka sasa, sasa nifanyeje ndo nimeokoka sasa?
Amina. Amina. Amen.
Ndivyo ambavyo itaenda kuwa kwako kwenye eneo la nini?
I receive.
Afya.
Amina.
Yaani utakuwa na uhakika uliopindukia.
Amina.
Overconfidence.
Amina.
Hapa watu wanakushangaa, wewe, acha kuongea hivi. Nasema, mbona hamnielewi?
Amina. Napokea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usihofu. Mimi siogopi kitu chochote. Amen. Hasa kwenye eneo hili kwa sababu nilikaa hapo muda mrefu.
Amen.
Yaani ilibidi Mungu kwanza aje anitoe.
Amina.
Kaniambia sasa sitaki uendeshe tena hizo semina zako za uponyaji.
Amina. Amina.
Nilipitiza mipaka. Sasa sitaki nataka uendelee na mambo mengine.
Amina.
Zinatosha, zinatosha, zinatosha.
Amina.
Amen.
Amen.
Nikaacha kwa muda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana jambo na wewe.
Amen.
Amen.
Amina.
Na siku ya leo linakwenda kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Barikiwe basi, simama mahali ulipo.
Amina.
Shaskobla notification business.